Darubini ya Bwana inakuchungulia, inakuona. Darubini inakuona. Darubini ya Bwana inakuchungulia, darubini ya Bwana inakuchungulia, inakuona. Darubini ya Bwana inakuchungulia, darubini ya Bwana inakuchungulia, inakuona. Unayowaza wewe inakuchungulia, unayofanya wewe inakuchungulia, inakuona.
Asifiwe. Tupigie kwaya makofi. Mtoto wa mami, unajua wakati unaposhangilia ukipiga makofi, hata Mungu wa mami anakukumbuka. Ukienda nyumbani unakuta mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kushikilia Mungu wa mami, tukijua kwamba yale mami alitupatia inatosha sisi kupata raha na kufika mahali yeye pia alifika. Yesu asifiwe sana. Yesu wa mami asifiwe. Kila mmoja wetu na washauri, kila mmoja wetu na wasihi watoto wa mami, tuombee mwimbaji wetu. Watoto wa mami tuombeane ili Mungu wa mami pia apate kutukumbuka. Najua yale yalitokea, hakuna mtu ajuae vile kutakuwa kesho. So tuombeane tukitakiana mazuri. Safari ni ndefu ya kwenda mbinguni na tena ni ngumu. Duniani kuna vikwazo vinavyokwaza wengi, vigingi na magogo yakiangusha. Duniani na vikwazo vinavyokwaza wengi, vingi magogo yakiangusha wengi. Ni nani awezaye kuondolea? Hakuna mwingine ila Yesu ni Mwokozi. Ni nani awezaye kuondolea?
Biblia yako.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami. Ni kwa neema zake tumefika siku ya leo. Tutazidi na kumshukuru. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa. Maadui wa washirika wapate kushindwa. Ajali za ghafla zipate kushindwa. Misukosuko na kutengana ipate kushindwa. Mungu wa mami tuonekanie, na utuongoze na utusamehe mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Kwa imani tutasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 tufike 19. Nitaweza kusoma. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikika shukurani na sauti yao wachangamkao. Nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Na Bwana abariki maandiko. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, tusimame tujitakase.
Wameingia na wewe, warudi na wewe. Ajali toa, maombolezo yetu toa, misiba yetu toa, masanduku yetu toa, lakini Yesu kama sita yetu. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Tushikilie hii kanisa. Hakuna kanisa ulimwengu mzima kama hii, na wale wanajua ninavyosema wanajua, na niko na hakika Mungu wa mami anajua nasema ukweli. Tuwe watiifu kwa hii kanisa, tuweke Yesu mbele, atatushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, mtakimbia pale, iende kisirani, iende, mtakuja tusaidiane kuomba.
Saidiana kemea. Nipe ushindi Bwana, nipe ushindi, nipe ushindi, nipe ushindi Bwana Mungu wangu, jina lako litatukuzwa. Nipe amani wewe Mwokozi wangu Baba, nipe amani, nipe amani, nipe amani Bwana Mungu wangu, jina lako litatukuzwa. Mungu wa mami, Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu. Tena kwa wakati huu ambapo umetulinda usiku kucha tukafika hapa, shetani ashindwe, madevil worshiper washindwe. Mungu wa mami, mami alituonyesha maombi, hakutuonyesha udevil. Ule anajaribu kuleta hapa udevil ashindwe. Shindwe. Mungu wa mami, Mungu aliye hai, tunajiweka mkononi mwako, awe watoto vijana mkononi mwako. Mungu wa mami, watembelee, uwaguze. Kifo kwetu toa, kifo kwa hawa watoto toa. Naweka Devi na Mosi mkononi mwako. Mungu wa mami, tuliwachiwa Devi na Mosi, waonyeshe njia, wasimamie Mungu wa mami, waguze Mungu wa mami, wapatie ujasiri, shetani ashindwe, wa kujaribu kuwapeana ashindwe, wa kuwachanganya ashindwe. Mungu wa mami, utasimamia watoto vijana katika hii kanisa, waongoze Mungu wa mami, washikilie Mungu wa mami. Kifo kwao toa, kifo kwa Devi na Mosi toa. Mungu wa mami, tusimamie, utakuwa nasi kila wakati, utasimama nasi kila wakati. Linda washiriki Mungu wa mami, ingia ndani yao, wawe na mapenzi ya kila mmoja, wakiona mwenzake ajue ni ndugu yake, shetani ashindwe. Mami hakutuacha tugawanyike. Mungu wa mami, utatushikanisha pamoja na utushikilie Mungu wa mami. Wakulete mgawanyiko ashindwe, wakulete mgawanyiko ashindwe, wa kujenga hii kanisa vibaya ashindwe, wa kuwa na nia mbaya katika hii kanisa Mungu wa mami mutoe. Utatushikilia Mungu wa mami, utalinda youth wa hii kanisa, utalinda wazee wa hii kanisa, utalinda wale tunaofanya kazi nao pamoja na washiriki. Mimi mwenyewe ni mtu muovu asiyefaa mbele yako Mungu wa mami, nishikilie unikumbuke, shetani ashindwe. Na kuomba hayo machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yetu. Tuendelee kushikilia hii kanisa. Hii kanisa ukiwa hapa, kazi unafanya ni kazi ya mami na Mungu wake. Usifikirie unafanya kazi ya kaka mzee, usifikirie unafanya kazi ya choir master, usifikirie unafanya kazi ya taekwondo ama GSU. Ujue unafanya kazi ya Mungu wa mami na ya mami na Mungu wake. So ukifanya vibaya, ujue marks yako tu ndio unaangusha.
Asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami, Jumapili nyingine njema, tumefika salama. Kama si maombi ya mami hatuwezi fika, si ndio? Kama sisi ni nguvu zetu tungefika kweli? Lakini kwa neema ya Mungu wa mami tumefika. Nafaa tumshukuru na tumshukuru kwa yawe mazuri yawe. Tunamshukuru kwa yote. Mimi nashukuru. Waliobaki twende. Waliobaki twende, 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 waliobaki twende, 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 waliobaki twende, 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 waliobaki twende, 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 ukabila bai. Ukabila bai. Jerusalemu twende. Jerusalemu twende. Umalaya.
Umalaya bai. Asante sana watu wa mami. Mmemalizia na mwili kwa nini? Alisema na Wagalatia, na siku ya leo Roho anasema mulianza na Roho, mnamalizia na mwili kwa nini? Mulianza na Roho, mulianza, mnamalizia na mwili kwa nini? Mulianza na Roho, mulianza na Roho, mnamalizia na mwili kwa nini? Alisema na Waefeso, na siku ya leo Roho anasema uko wapi upendo wa kwanza? Tubuni sasa mtasamehewa. Mulianza na Roho, mnamalizia na mwili kwa nini? Tulianza na Roho, lakini tukienda tunalegea hivyo hivyo, bado Roho wa Mungu wa mami atauliza, mulianza na Roho, shida iko wapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Margoli kutoka Kitale na bado nasoma.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi Leo kutoka Western na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Sara Sabuni kutoka Narok.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyoro kutoka branch ya Bunyore. Mami amenilinda, amenisomesha degree mbili kwa pamoja. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mzana na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Mimi mtoto kutoka Murang'a bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Kisumu bado naendelea masomo.
Asifiwe tena watoto wa mami.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Shukurani yangu ilikuwa nimkumbuke mami, kwa sababu hiyo shukurani imenilea mpaka saa hii. Kuna siku nilishikwa na mambo mawili, Nairobi na Reserve, na hakuna ile ningeliweza kucancel. Kisha maombi ikaendelea, nauliza Mungu, nitakuwa mara mbili? Kwa sababu moja nikikosa kwenda nimeumia, ile nikikosa nimeumia. Sasa nikaketi hapo, mami akahubiri, akaweka wimbo zinahusu shida zangu, alafu akamaliza maombi, akachukua microphone akapea mtoto wa mami ambaye tunaombea, alipata ajali. Mimi nikaona akanampa hivi. Sasa maombi imeenda, wamama ndio wale wanakimbia. Mi nikaelewa ameenda. Sasa nikajishika hivi, watoto wa mami. Sasa akili imeenda hivi, ni huko ama ni huko? Sina njia ingine, kwa maana nahitajika mimi mwenyewe binafsi. Sasa nimekaa nimezubaa, watoto wa mami, kofi ilikuja ikaunganisha masikio na hapa. Kuangalia ni nani anani, nikaona ni mami. Na mimi ninaelewa ameenda kule.
Sikio lilifunga, halikusikia tena, nilikuwa natumia moja mpaka kwa nyumba. Sasa nimeketi pale, simu iko hapo, simu moja ikalia, na wakati nilipokea tu kuweka kwa sikio lile limefungana, lilifunguka. Alafu kitu cha kushangaza ndio muelewe, ukisimama hapa na siasa utapigwa kiboko vibaya. Shughuli moja ikakanzoliwa na chief wa nyumbani, na hapo sikio lile likapotea kufunguka, likawa sawa. Watoto wa mami, hata sikulala kwa sababu ya furaha. Mungu alituma malaika ama alikuwa binadamu? Kwa sababu mbona akanichapa kofi na ni pale na ni saa 1:30 amefunga mkutano. Na mimi nimeona mama anaenda mbio, microphone imepewa mtoto wa mami ambaye tunaombea apone, shetani ashinde. Hakika ni Mungu alisema nenda kwa ule mzee amechanganyikiwa, muokoe. Aliniokoa. Heshimuni Yerusalemu. Hiyo ndio shukrani yangu.
Si mimi uombaye, Kristo uomba ndani yangu. Anaomba, anaomba, Kristo uomba ndani yangu. Si mimi uombaye, Kristo huomba ndani yangu. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa, hiyo baraka ya Sunday ilikuwa muhimu sana kwangu na watoto wangu. Kuamkia Monday, hiyo Sunday kuamkia Monday, moto iliwaka kwenye tunakaa kitu kama saa 10 ikielekea saa 11 hivi. Ilikuwa moto ya ajabu. Watu walikuwa wanakuja, kijiji mzima ilikuwa inakuja tu ikiitana Mama Snyder, Mama Snyder, Mama Snyder. Wakakuja na mamaji wakaokoa kwetu, moto haikuingia kwa nyumba yetu. Hizo nyumba za mabati zote hakuna kitu walitoka nacho ndani. Hata saa hii nimeacha kama wameweka harambee, nikawaambia hiyo harambee mimi sitakaa kama sijafika kwenye hiyo ushindi ilitoka ikaniokoa na mimi na familia yangu. Maombi ya mami inafanya kazi, tuichukulie maanani watoto wa mami. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Narudishia Mungu wa mami shukrani. Amenipatia uzima. Nimeamka niko salama kwa ajili ya mapenzi yake. Shetani ananiandama lakini hana uwezo. Maana kuna magonjwa iliniandama kwa nyumba yangu ama kwa familia yangu, kwa nyumba ya kijana. Mtoto akagonjeka karibu atuache, lakini Mungu wa mami akasimama. Alilazwa wiki mzima akiwa hospitali. Mungu wa mami akaonekana, mtoto akapona. Mose ni mzima kwa saa hii. Nikachukua tu gari hapo stage, nikaenda nikafika town kwa salama, natembea tu na miguu yangu yote mbili. Kachukua gari kuenda Kenyatta, nikikimbizana na hiyo masaa, wakifungua gate niwe nimefika huko niende nione mwimbaji. So nilifika on time. Wakati walifungua gate, shetani mkora. On my way towards the gate, nilipiga step moja, mbili, ya tatu sikuwa nimebebwa, sikuwa kwa pikipiki, kwa natembea mwenyewe. Mguu iliongea yenyewe tu, goti. Nilisikia tu kaka kaka kaka. Nikasema Mungu wa mami, hapo hapo sasa nilianguka kuanguka kwa kukaa chini, sikuweza tena kuamka. Ikawa ni uchungu sana, lakini nilivumilia, nikajivuta pole pole, nikarudi nyuma. Hapo kando nikasema Mungu wa mami, nikarudi kuangalia watu wale wanapita, Nione mtu mwenye ako na nguo kama yangu, obviously jua kali tunafanananga manguo, aniokoe juu siwezi amka tena, hata kama ni kurudi kwangu, vile nitafikia stage nipatane na pikipiki siwezi, mpaka nisaidiwe. Wa kunisaidia simuoni. Mtoto wa mami Taekwondo, nakurudishia shukrani. Mungu wa mami akulinde, maana ndio Mungu alisikia na akaniletea yeye. Na alikuwa anapita akijua maybe mimi nimeshatoka huko ndani napumzika tu, kumbe nimelemewa hapo naumia. Sasa hiyo mguu imefura. Ufurahie mtoto wa mwenzako ni wako. Ujui atakuokoa wapi. Mtoto wa mami alikuwa na ile harakati ya kuingia na natoka kazi. Mtoto wa mwenzangu kuniuliza, "Mami, kukwaje?" Nikamwambia asante Mungu wa mami. Alileta mkono nimsalimie. Mimi nami nikainua mikono juu na furaha, nimepata mtu mwenye nilitaka. Nikamwelezea, alichukua hatua mbio kwanza kushughulika venye kutaenda, na utaweza kutembea? Nimelemewa, siwezi. Aliinua mkono kunitembesha tata, nimerudi kwa watata kama mtoto mdogo. Alinisaidia kwa njia hiyo. Nikakaa sana, nikasema hata kama nimeumia sirudi kwa nyumba, nipeleke niende nione mwenzangu. Nikasaidika, nikaona mgonjwa. Nimeenda kuona mgonjwa tena nina wa stress. Kakutana na washiriki wako huko, wakaanza tena kunishughulikia mimi venye mguu inaenda. Mungu wa mami alisimama, wakafaulu kunifanyia hiyo first aid kulingana na uwezo wao. Watoto wa mami nawashukuru wale mlishughulika kwangu, na wakajua vile natoka hapo kama nimesaidika hata kimatibabu na kurudi kwangu. Walinishughulikia, hawakuniacha peke yangu. Kufika town ni wao, vile narudi kwa nyumba ni wao. Walisimamia kila mahali. Niko kwa matibabu na ninaendelea vizuri, watoto wa mami. Ndio maana nimeona nisiendelee kukaa kwa nyumba, nyumba haitanisaidia. Mahali kumebakia nilete nikuje niache hapa. Lakini pia Mungu wa mami naye ni wa nguvu zaidi kuliko huyo shetani. Anainuka na Mungu wa mami naye anangojea shetani afanye yake, naye Mungu anakuja naye na nguvu zake. Maana hakuniacha. Alisimama na akatenda yake, na kwa imani Mungu wa mami akalipa hiyo nyumba pia. So, narudishia Mungu wa mami shukurani, tuendelee tu kumsifu. Majaribu iko, maana lazima ipitie kwa mtu kama mimi, ndiposa niweze kutolea wenzangu ushuhuda wakijengeka, maana nisipoyapata nitayapata kwa njia gani na nitatoa ushuhuda kwa njia gani? Lazima nitayapitia kwa njia ya kimadeni, kwa njia ya ugonjwa, kwa njia ya kukosa chakula. Ndio nikiwa mstrong kwa imani, Mungu atafagia kila kitu na nirudi kuwa sawa. Asanteni kwa wale mmesikia.
Asante sana mtoto wa mami, nafurahi kuona unaweza kanyaga na pole sana. Acha niwaambie vile Mungu wa mami anafanya kazi. Vile nilikuwa napita, si amesema kuna gate ile watu ingia, ndio unafaa upite. Nini, watu ni wengi na ni wengi. Ndio nikamwona huyu mtoto wa mami, sikujua ameumia. Ndio nikaenda kumsalimia, kumbe ameumia, hata yeye hakuamini kuniona. Sasa nikashindwa nitamsaidia aje, ni mama lakini itabidi. Niliwaambia itafika mahali huwezi acha dada yako. Utabidi umsaidie. Nikamuinua, nikafikiria, nikasema sasa huyu mama ameumia mguu, mimi siwezi sasa mshughulikia mguu. Nikasema tukienda juu, sababu hatuko mbali na ward, mimi sitakosa mshiriki mama hapo hata mmoja, huyo ndiye anaweza nisaidia. Tukang'ang'ana tukafika, then wakashuka naye chini, wakamfanyia hiyo first aid, wakamsaidia. Ndio baadaye tukamwambia ataenda aangaliwe.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Kwanza ni kumshukuru Mungu wa mami aliyetuamsha tukiwa hai na tukaweza kukutana hapa. Mimi nilipata ajali, ilikuwa tarehe 24, niligongwa na baisikeli kitu kama saa 1 hivi ya jioni. Hakukuwa na umbali sana kutoka kwa nyumba yangu, na nilienda nyumbani baada ya kugongwa, nikaenda nikachukua pesa na nikaenda hospitali. Mkono haukufunjika, ni dislocation ya hapa hivi kwa mkono. Kwa hivyo nilipigwa picha x-ray na nikawekwa plaster. Nimekaa nyumbani nikaona ni heri nije hapa kanyage msalaba na niweze kurudi nyumbani. Ya. Yayo tu Mungu wa mami.
Kisirani ishindwe, ajali riswa. Pole sana mtu wa mimi, Mungu wa mimi atakuponya. Karibu. Sawa.
Mtoto mami, Bwana asifiwe. Kwanza naomba safari, naenda safari. Mama aliniambia nitapata kila kitu. Kwa nyumba yangu sikuwa nasomesha watoto wale naweza kuwa madaktari. Sasa niko na madaktari kwa nyumba. Sasa niko na mkochi wa kupika mpira mpaka ameenda Uganda na ndege kwa ajili ya maombi ya mami. Kwa hivyo nikiona huzuni kubwa sana, miaka 22 na kuna siku nilichelewa. Na kuna wakati niliona ugumu wa kutoa pesa kutoka Majengo mpaka hapa. Wengi walikuwa wanafikiria labda mimi nakaa Kawangware, hawakujua mimi nakaa Majengo. Na natembea na mvua, nakaa na baridi, nikitambua mami aliwekwa tu mwili lakini ni malaika. Hata wakati nasikia mtu akiongea kuhusu maombi ya mami, maombi ya Yesu, maombi ya mami, maombi ya Yesu. Mimi naenda safari, yale mashamba mama aliniambia utapata mpaka uinue mikono. Saa hii nimeitiwa shamba, saa hii nimepata ng'ombe, saa hii nakamua maziwa. Nilinunua maziwa miaka zaidi ya 20. Saa hii watu wanakuja kwangu maziwa. Sasa niamini tena, mimi kama sio mami, nilikuwa nasema saa 7 mami wametusahau. Mzee marehemu Samuel akasema wacha tufike saa 7. Baada ya 5 nikaona mami wa kwangu anatokea kwa geti na mtoto. Kama sio mami Elena pale huko naweza kuja. Kama sio mami singekuwa na huyu mtoto. Mtoto alikuwa anaenda kumeza madawa kiwa mami hata muona. Wakati mama alimuona, naona naambiwa tunaenda nyumbani kuleta madawa. Mtoto alikuwa amejipanga akunywe kama mama hatamuona. Na vile mama alimuona, huyo mtoto ndiye amenizalia coach wa mpira. Huyo mtoto amenizalia watoto na anakuanga namba 1 kwa shule kwa ajili ya maombi ya mami. Jameni, tuache kuchezea masifa ya mami. Maombi ya mami, maombi ya Yesu.
Maombi ya mami, maombi ya Yesu. Zaire, karibu.
Bwana Yesu asifiwe toami. Bwana Yesu asifiwe tena. Kisirani Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Nashukuru Mungu wa mami tumeweza kufika siku ya leo. Watoto wa mami, ni kwa neema tumeweza kufika siku ya leo. Na tusijali watoto wa mami. Watoto wa mami, kutoka ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 15 inaongea kuhusu wa Yerusalemu. Inasema Bwana ametukazia uso wake. Watoto wa mami, tukawe tukijua. Enda usome kitabu cha Ezekieli sura ya 15. Utaweza kuelewa ni nini chenye Mungu anachosema kuhusu Yerusalemu. Watu wa mami, tuzidi kushikilia kanisa, tutiane moyo, tuzidi kuja kanisa, na injili ya mami lazima iendelee. Sasa siku ya leo watoto wa mami, niko na mahubiri ya siku ya leo. Nikiendelea kuongea unaweza fungua Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe tena watoto wa Mami. Nafikiria watoto wa Mami, tukifika hapa siku ya leo tumefika kwa sababu ya neema. Unajua kuna vitu viwili huwa vinabishana kimaisha. Kuna kitu inaitwa class na kuna neema. Kuna watu wengine, okay, class kwa Kiswahili tunaitaje wasomi? Viwango, si ndio? Viwango vya maisha. Kuna watu wako viwango, sijui nitasemaje. Kuna watu wako viwango vingine na kuna wengine wako na neema. Sasa leo hii watoto wa Mami, nataka uweze kupata kujua mtoto wa Mami, bila neema hata uko kwa ile klasi ya juu au viwango vya juu, mtoto wa mami ni kama kufanya kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo watoto wa mami, kwa ukijua neema, jina lingine la neema ni Yesu, na jina lingine la neema ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako wokovu ni ndio neema, na Yesu ndio bado neema. Sasa watoto wa mami, tunatembea kwa sababu ya neema. Tunatembea kwa sababu ya neema ya Mungu wa mami. Tumekuja leo, siku ya leo tunaongea kwa sababu ya neema ya Mungu wa mami. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu asifiwe tena watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. So acha tupate neno la Bwana, ataisoma alafu tuweze kusikia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia, akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule, kusema, waraka huu utakapo kukuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kukuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je, sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyuma ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, injili ya leo nimekuja kuambia ni neema inabishana na viwango au viwango. Kuna watu wengine wanajiona wako viwango vya juu, hawahitaji neema. Mtoto wa mami, hapa tunaongelea mtu ambaye anaitwa Naamani. Naamani ni mtu aliyekuwa ako na uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye nchi. Naamani alikuwa kama jemedari mkuu, kama wa askari au wa jeshi. Mkuu wa jeshi anaitwa nani kwenye Kenya hii? Anaitwa nani? Hiyo jina mmesema. Je, Naamani alikuwa kama mkubwa wa jeshi au mkubwa wa askari. Alikuwa akitembea katika viwango vile viwango vya juu, lakini alikuwa na ukoma. Inawezekana mtoto wa mami, wewe uko zile viwango zile za juu, lakini uko na shida kwa nyumba yako. Kuna watu wengine wanasema mimi niko top class, niko middle class, na wengine wanasema niko ile class ya chini. Mwingine anajiona juu nimenunua gari mzito sana, siwezi kuja kanisa, manake mimi niko top class. Top class. Ambia mtu niko top class. Unanipata mtoto wa mami? Lakini chenye ambacho unasahau mtoto wa mami, ukuwe na gari, ukuwe na mashamba, ukuwe na nyumba, bila neema yote ni bure. Angalia mtoto wa mami, Naamani angekuja kama kwenyu au jemedari akuje kama kwenyu, tuseme Murkomen akikuja kwenyu, utapata maaskari wamejaa, barabara inafagiliwa, Maanake ni mtu wa top class. Top class. Ni mtu wa viwango vya juu. Lakini wewe ni mtu wa viwango vya chini. Lakini pia mtu wa viwango vya chini anahitaji neema. Bila neema hautakuwa mtoto wa mami. Bila neema unaweza ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Naamani, kwa kuwa na mali anaweza ongea na kila rais, anaweza ongea na marais wa mataifa mengine. Lakini Naamani uwezo wake, utajiri wake au kuweza kumponya ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja Yerusalemu, mtoto wa mami. Ulikuwa katika viwango vingine. Ulikuja ukiwa na shamba, ulikuja ukiwa na magari, lakini shida ambayo ulikuwa nayo haikuweza kutoka. Ulipokutana na mami, alikuwa amebeba neema. Wewe haukuwa na neema, mami alikuwa na neema. Ulipofika uliweza kupona, uliweza kubarikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Chenye watu wanatafuta saa hizi ni neema, sio viwango. Lakini kunaye alikuwa na viwango vya juu na bado alikuwa na neema. Ambia mtu huyo ni Yesu. Yesu ndiye alikuwa katika viwango vya juu. Maana ukiangalia Yesu akitaka kwenda Yerusalemu aliitisha mwanapunda. Yule mwanapunda alikuwa hajawahi fanyiwa kitu chochote na hajaibeba mtu yoyote. Yesu akasema, nataka kumkalia yule mwanapunda ili niingie naye wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu, Yesu aliingia kama jemedari mkuu. Alitandikiwa maleso, alitandikiwa matawi, alitandikiwa kila kitu, akapagiliwa barabara. Yesu ako na neema na alikuwa na top class. Hata wewe kuwa na neema na ukuwe top class. Naaman ukoma wake, mali yake haikuweza kumsaidia. Ndugu zake hawakuweza kumsaidia. Alikuwa na mafarasi, ile enzi ilikuwa ni mafarasi. Wakati huu tunasema ni zile Land Rover zile za mapolisi, mapikipiki za mapolisi. Naaman alikuwa amepigana vita, Biblia inasema Naaman alikuwa amepigana vita zaidi ya 23 na zote alikuwa ameshinda. Mbona Naaman hakuweza kujiponya ukoma? Mbona wewe wa mami, wakati ulikuwa uko nje ulikuwa na kila kitu, lakini haukuweza kuokoka? Kwa nini watoto wa mami? Ulikuja Yerusalemu ili kutafuta neema. Mtoto wa mami huyu Naaman aliamua, alikuwa ni adui wa Israeli, alikuwa anapiga Waisraeli vita. Lakini Naaman wakati walichukua kule msichana wakamteka nyara, badala ya yule msichana aone Naaman wivu, badala ya kumchochea, na yule msichana imani yake ilikuwa juu. Aliweza kumwambia Naaman na akaambia watu wengine, huyu Naaman hiyo ukoma yake, akirudi kule kwetu kunaye nabii mkubwa ambaye anaweza mponya hiyo ukoma. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa mami, nataka uangalie kitu vizuri sana. Kuna viwango, na uangalie viwango zenye Naaman alikuwa navyo. Huyu Naaman wakati alisikia ule msichana amesema hivyo, Naaman aliamua kwenda kwa mfalme. Mfalme akaandika barua wapi? Kwa mfalme wa Israeli. Wafalme na wafalme, hao ni wafalme tu, wanajiita top class, wako zile viwango vya juu, lakini hawana neema. Walikuwa wanahitaji neema. Mtoto wa mami, kuna uwezekano mkubwa sana Kenya hii kuna watu wako na mali, kuna watu wako na vitu, lakini bado wako na kansa. Hamjasikia kuna watu wako na mali kila kitu, lakini kansa inawasumbua? Hamjasikia kuna watu ni bado ni tasa? Hamjasikia mtu kwa nyumba yake ameweka ile mashine ya oxygen? Si wako watoto wa mami? Ni kwa sababu gani watoto wa mami hawajapata kitu ambacho kinaitwa neema? Ambia mwenzako neema. Sasa angalia, huyu Naaman anafunga safari kuelekea Israeli. Na wakati anafunga safari kuelekea Israeli, anafika kule.
Kwa mfalme. Mfalme amemwambia pia mimi mwenyewe uko kwa hiyo klasi ya juu, pia mimi niko hapo. Pia mimi niko hapo. Ni kama mwenzako anaweza kuja kukuambia nisaidie chumvi. Na wewe mwenyewe pia una nini? Hauna chumvi. Yaani nyinyi mko viwango vya chini. Kuna wale kwa viwango vya katikati na wengine viwango vya juu. Sasa angalia, hawa ni watu wawili wamekutana, wafalme wawili, lakini hawana neema. Mwingine anajiuliza, huyu si amekuja kunijaribu? Si anataka tena vita na mimi? Lakini naye kunaye mtu ambaye ako na neema pale Israeli, ambaye anaitwa Elisha. Vile tu wewe ulitembea mtoto wangu ukiwa na magonjwa, ulifika Yerusalemu ukapatana na mami akiwa na neema. Hiyo neema iliweza kukuponya. Hiyo neema iliweza kuondoka damu ya ukoo. Hiyo neema iliweza kutoka uchafu. Hiyo neema iliweza kutoka utasa. Jina la Yesu lipewe sifa. Neema, tunahitaji neema. Hatuhitaji viwango sana. Hata kama utakuwa kwenye viwango vya juu, kuwa ni mtu mwenye viwango na bado kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wakipata pesa utasikia vile anabadilisha hata kuongea Kizungu. Mshaiona watu kama hao, sio? Mtu anabadilisha Kizungu. Au tuseme saa hizi nimeitwa kazi Mombasa kule. Kuna vile lazima atabadilisha, si ni kweli? Mtoto waambie kuja kidogo wa Mombasani, kuja. Nataka uringie hapa watu kidogo. Nataka ujisifu kidogo vile umepata kazi na ile Kiswahili ya Mombasa.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemleta mami kutuambia shida zetu zikienda mbali. Sisi wengine tulikuja hapa kama hatuna kazi, manake kuondoka kwa mami wetu, unajua kuna jamaa mmoja alikuja hapa, mtoto wa mami, akasema ya kwamba kuna wakati ambapo nabii Mwenyezi Mungu analeta nabii ulimwenguni, ana timeline ya kuleta nabii ulimwenguni na timeline ya kuondoa nabii ulimwenguni. Lakini wakati mami aliletwa ulimwenguni alikuwa na package. Mami alikuja na package ya kila mtu ambaye ni ako Yerusalemu, na package yenyewe tena ilikuwa na package ya wale watu ambao wako nje. Kwa mfano kama mtoto wa mami, mami alinipatia makazi Mombasa, lakini wakati mami alikuja na package yangu kutoka kule mbinguni, wakati wa kwanza, amu ya kwanza kuletwa ulimwenguni. Package ambayo mami alikuwa nayo kwangu mimi, nilikuwa tasa miaka 27. Mami wa kwangu ako hapa. Wenye hamjui mami wa kwangu ako hapa. Maanake wakati ambapo nilikuwa tasa niliamua nikasema kwamba nitafanya nini? Nikasema kwamba nimeoa sana lakini sijapata mwana. Nikasema kwamba nikitaka kupata mwana lazima naenda kuoa kwa kina mami. Huyu mami wa kwangu uno nilimwoa kwa kina mami. Sasa ile package ambayo mami alikuja nayo yangu ilikuwa ndani. Package ambayo mami alikuja nayo kwangu alinitoa utasa. Baada ya kunitoa utasa akaniokoa. Baada ya kuniokoa sikuwa na kazi akanipeleka Mombasa nikapata kazi. Na wakati ambapo mami alipeleka Mombasa kulikuwa na kunde. Wacha nitoe mfano mmoja hapa. Mami alikuwa na kunde, baada mami kuwa na kunde, akatoa kunde moja, unaona akatawika kunde. Akaniambia kwa mwanangu, utaenda Mombasa, lakini ukifika Mombasa utatafuna kunde. Kale katawika moja, nikaenda Mombasa. Kwenda Mombasa United Nations. So unajua hii shirika la United Nations la kutumia ulimwengu mzima, mahala ambapo labda kuna vita lazima aende pale. Kwa mfano kama saa ino mimi nasimamia zaidi ya watu 5,000. Kuna Mchina ndani, Mkambodia ndani, kila mtu ako ndani. Unaona bwana? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile package ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma naye mami kutoka kule ulimwenguni akuja naye hapa. Watu wengine wanasema kwamba kwa mfano kama kuna wakati ulikuwa kuna mtu alisema kwamba mami labda mami hakuuliwa. Ni ile awamu tu ya kwanza mami kuja ulimwenguni kama nabii. Tena kulikuwa kuna awamu nyingine ambayo tena Mwenyezi Mungu aliwekea mami kufanya nini? Kurudi kule mbinguni. Lakini kila mtu hapa lazima ufikirie, wakati ambao mami alikuja, package ambayo mami alikuja nayo kwako iko vipi? Ukitaka kuitupa uitupe, na ukitaka kuikumbatia uikumbatie.
Amen.
Kwa mfano, maanake nikapata wana. Maanake mami aliniambia kwamba mami akaninunulia shamba kule Kasarani kule. Nikashamba kadogo mami akawa ametengeneza dirisha ndogo sana. Huyo mami wa kwangu siku hizi amenona. Unaweza kusimama kidogo. Lakini siku hizi
Mwambie simama, mwambie simama. Mwambie simama, simama mwambie. Songa pale mwambie. Ukitaka yote, makono, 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 makono. Ukitaka yote. Ukitaka yote. Chorus, chorus, chorus.
Elisha wakati mmoja anakuja anakufa. Na kwa hiyo nchi kunakuwa kuna vita. Wakati kuna vita, kuna watu wamebeba mtu ambaye amekufa. Na Elisha ashazikwa kitambo. Alikuwa amefanya nini? Elisha alikuwa ashakufa, watoto wa mami. Alikuwa ashafanya nini? Alikuwa ashakufa. Lakini yule mufu ni mufu, ni kweli mtoto wa mami? Hiyo Kiswahili ni kigumu. Yule ambaye mtu alikuwa amekufa, watoto wa mami. Wakati kuna vita, yule mtu anatupwa pale, na yule mtu anaweza kuguzana na mifupa ya Elisha. Neema iliyokuwa ndani ya Elisha ilifanya nini? Iliweza kumfufua. Ndio maana yake mami akakuambia kuja kanisa, neema yake bado inafanya kazi. Usikose kuja kanisa. Miujiza bado ilikuwa inafanyika hapa. Watu wa hata kiwete akikuja hapa leo hii, ninaamini atapona. Ninaamini kipofu akikuja hapa ataona. Mwenye hana kazi atapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kuokoka ni lazima. Hiyo sijasikia. Mwambie kuokoka ni lazima. Sasa ni vijana tu wetu hapa hivyo watoto wa mami. Nikasikia tukiwa huku nje tulikuwa tunakula mzuri. Lakini saa hizi tunakula mbaya. Yaani wanasema huku nje wanakula vizuri. Wanasema tukienda kwa pombe, nikishakunywa pombe, nikishanunulia mwingine, hii pesa yangu ikiisha, yule mwingine atafanya nini? Ataninunulia. So wenye wamekunywa pombe wanajua. Wale wakina nani, ule mwenye alikuwa anacheza hapa anaitwa Obongita. Obongita, kuna kitu kama hiyo ishaifanyika, si ni kweli? Kuja, kuja mtoto wa mami, kuja tuelezane injili, kuja kidogo. Watu wa pombe unasikia ati akishakunywa ishamalizika. Mwingine tena anafanya nini? Anamuongezea. Sasa huyu anasema, ai, nimeokoka lakini hata maziwa sipati. Bwana Yesu asifiwe. Obongita, kwa ufupi tu nakuuliza. Ni hivyo inakuanga huko nje? Ilikuwa huko nje?
Ndio.
Ukishakunywa kidogo, ukishamaliza pesa yako, ingine inaongezewa.
Ingine unaongezewa, hata unapewa tu. Marafiki wanakupa tu bure.
Marafiki wanakupa bure.
Pesa ikiisha.
Na wewe mtoto wa mami wanakuongezeanga?
Nataka niseme hivi watoto wa mami. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtoto wa mami Moi wa 56. Nataka niseme hivi. Hakuna mwingine kama mimi wa Kawangware. Nataka niombe. Nataka niseme hivi. Kwa sababu nilipata hiyo shida. Neema ya mami na isimame.
Amen.
Na mtanipigia kwa hiyo wimbo inasemanga kuna mwingine kama mami wa Kawangware.
Asante sana. Amen. Si mmesikia watoto wa mami? Huku nje wanafanya nini? Wanaongezewa. Yaani kwa shetani, shetani anajua kukuzubaisha. Shetani anajua kufanya nini? Kukuzubaisha. Wakati unamaliza, anatuma mwingine anafanya nini? Anakuongezea. Ili uzidi kufanya nini? Kupotea. Lakini angalia kwa Yesu. Wakati waliongea hivyo, nikawaambia watoto wa mami, msiseme hamjapata maziwa. Msiseme hatujawalipia nyumba. Chenye umetoka nao Yerusalemu ni neema ya Mungu wa mami. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukikuja hapa mtoto wa mami, usiangalie tu tumetoka bure. Haujatoka bure, umetoka na neema. Inawezekana mtoto wako hana neema penye yako. Inawezekana mtoto wako hana kazi penye yako, lakini juu umekuja Yerusalemu, neema ya kazi inaenda kumfuata. Neema ya shamba inaweza kufuata ndugu yako. Kupitia wewe, kupitia maombi yako, kupitia kusimama wewe kwa familia yako, unaweza ukaokoa familia yako kupitia neema ya Mungu wa mami.
Mstari wa 12. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia sasa Naamani anauliza, kwani hizi mito Sio bora kuliko zile za Israeli. Manake alipelekwa kwenye ile mto mchafu, ile chafu. Kuna wakati mmoja nimeambiwa pale juu na mami wakati wa usiku na mvua inanyesha, nikaitwa kuja hapa Mzaire. Sasa mimi kufika pale nikapiga magoti kwa maji. Nikaambiwa si upige magoti, kaa chini. Na maji natoka pale, wale wamekaa pale juu wanajua. Maji natoka pale inapita shu. Nilikaa hapo maji iliingia kila mahali. Unanipata watoto wa mami? Yaani mami alikuwa anakuambia kitu kimchezo mchezo, wewe unafikiria hii chenye mami amesema itafanyika kweli? Kuna wengine walikuja wakaambiwa, wakaona mami anaongea tu vitu hazifai na wakatoka wakafanya nini? Wakaenda. Lakini wewe mwenye umevumilia, Baba Taekwondo alipata shamba Nairobi baada ya kuvumilia. Ni kweli au si kweli? Si unaona alipata shamba. Kuna wengine hapo walipona. Ni kweli au si kweli? Kuna wengine ni wazazi wangu, hata kama wewe ni tasa, utasa itaweza kuondoka, unaweza niita mimi kama mtoto wako. Ukinituma nitaenda.
Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda. Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa nyama kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Na Bwana bariki maandiko.
Nataka unipate mtoto wa mimi. Uelewe Naamani yeye alikuwa ni mtu wa viwango. Usikuje Yerusalemu ukapata mali au kainuka mtoto wa mimi ukaona sasa hakuna haja ya kanisa. Unaweza kuwa na mali na aliyekutajirisha akakurudisha chini. Usikuje kuringia wengine juu wewe umekula chapati. Mami alisema kama umekula chapati, hata pia sisi tumekula mingi. Jina la Yesu lipewe sifa. Hapa Yerusalemu kila mtu tunatoshana. Kama siyo Yesu, kama siyo Yesu.
Asante sana watoto wa mami. Asante sana watoto wa mami. Na 5 mstari wa 27, hiyo tuenda usomee nyumbani. Huyu mwanamke pia alikuwa anatafuta neema. Huyu mwanamke mtoto wake alikuwa amepagawa na mapepo. Mwanamke huyu alienda penye Yesu alikuwa ameketi. Yaani akataka paka kumguza nini? Miguu zake. Huyu mwanamke alikuwa anatafuta nini? Neema. Na wakati aliweza kufikia Yesu na akamguza miguu zake, yule mtoto wake aliweza kufanya nini? Kupona. Ulifika Yerusalemu ili magonjwa yaweze kuondoka. Ulifika Yerusalemu ili utasa iweze kuondoka. Ulifika Yerusalemu ili wachawi wapate kushindwa. Na wakuleta madawa kwa mkutano washindwe. Wakuleta madawa kwa mkutano washindwe. Wakuenda kwa waganga hapa Yerusalemu washindwe. Washindwe. Beba neema mtoto wa mami. Wachana madawa. Beba nini? Neema. Tukibeba neema na tutembee na neema, tutakuwa sawa. Sasa mtoto wa mami, nashukuru Mungu wa mami. Nafikiri nimeweza kuelewa kuhusu neema linafanya kazi. Mtoto wa mami, ukitoka hapa, neema ya Mungu wa mami iwe pamoja na wewe. Hii siku ya leo utembee kwa neema. Mwenye una kazi upate nini? Kazi. Mwenye una ndoa upate nini? Ndoa. Nataka niulize mtu mmoja, kama unajua inafanyikana kwako saa zingine. Wakati mwingine unakuwa uko na pesa, lakini inafika tu mahali hizo pesa zinapotea. Mtoto wa mami, kama bado hujafanya kitu chochote. Mtoto mmoja mwenye ashafanyikiwa na hiyo kitu anaweza simama. Ushaikuwa na pesa, kuja mtoto amekuja. Uko na pesa lakini inafika tu mahali hizo pesa zimefanya nini? Zinaisha tu. Na sio pesa kidogo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami kwa kutuweka hai. Tunabeba msalaba. Bwana asifiwe. Watoto wa mami, kama umevaa agano, unajua ni kiapo. Vile umeapa na unaenda kinyume, utafikiri utakuwa vizuri kweli? Shetani ashindwe. Maadui washindwe. Wakuharibu mkutano wa Yerusalemu washindwe. Yesu watoe kabla hawajafikia mipango yao, hiyo mipango yao iwarudie. Kwa jina la Yesu washindwe. Mahali walipo wafaragane. Yesu atoe. Mungu wa mami, simama kama vile ulikuwa unatusimamia, utuinue, utufiche, shetani ashindwe, magonjwa pia ishindwe. Watoto wa mami, kwa kweli hata na mimi nilishika pesa na nashika nikiwa na mpango fulani, lakini kabla sijafikia kwenye ile mpango inaisha yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kile Mungu wa mami alisema itakuwa. Maana yake, Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake mami, mimi nilipokuja hapa nilikuwa nimelemewa na kila kitu, yaani sikuwa hata na uwezo wa kufanya chochote, na nilikuwa na nguvu lakini sikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nilikuwa nimeshindwa na mambo yangu yote kabisa. Bwana asifiwe. Mpaka nikasarauliwa, nikakataliwa, nikachukiwa, nikikaa na kwenye watu wanaondoka wananiacha mimi mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakimbilia hapa, hapa ndio nilipata uponyaji.
Amen.
Mami akaniambia utaoa mtoto, na nikaoa. Mami akaniambia usijali mtoto, mimi naona utazaa mtoto mwanaume. Ndio bosi akazaliwa. Bwana asifiwe. Bosi niliwaambia anaishi mpaka lini? Mpaka na leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ile Mungu wa mami, hebu angalieni, Mungu wa mami aliona huko huko.
Mpaka mtoto amekuja amezaliwa na anatembea. Bwana asifiwe. Hata mpaka sasa nimejenga, nimekuwa na vitu vyangu, nimenunua kashamba kwa maombi ya mami. Bwana asifiwe. Wale marafiki walikuwa wamenikataa, naona wanajaribu kusonga songa, lakini wana aibu. Bwana asifiwe. Sasa huyo Mungu wa mami, najua tu yale matarajio yangu ambayo nilikuwa natarajia itakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hiyo kiwango cha pesa chenye ulishika ilikuwa pesa ngapi hivi, mami?
Kwa mami, wakati nilikuja hapa hata shilingi 1000 ilikuwa ni shida kushika. Lakini nilikuja nikashika mpaka milioni 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa ni msukosuko tu, msukosuko. Kwa hivyo kuna kushika na ikapotea hivyo hivyo. Hivyo ndio nilivyokuwa watoto wa mami.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia watoto wa mami? Hiyo ni vile alikuja hapa alikuwa ameshika tu 1000. Lakini kupitia kwa maombi ya Yerusalemu alishika zaidi ya milioni ngapi? 3. Lakini pesa zenyewe bado shetani akaingilia ndani. Akafanya nini? Akaziharibu zote. Mtoto wa mami, ukiamini kwenye madhabahu ya Mungu wa mami, bado neema inaweza kurudishia zaidi ya milioni 3. Uamini kwa maombi ya Mungu wa mami, na ukishika pesa na Mungu wa mami akujalie, akupe mwelekeo, akuongoze, akutembeze vizuri mtoto wa mami. Asante sana mtoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Nitapita Baba, nitapita. Nitashinda Baba, nitashinda. Nataka uinue sauti yako mtoto wa mami. Nataka uanze kuombea kanisa mtoto wa mami. Inua sauti yako mtoto wa mami. Asante Mungu wa mami. Asante kwa uzima Mungu wa mami. Asante kwa ushirika katika Yerusalemu. Asante kwa kutuongoza. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Alfa na Omega. Tutetee Mungu wa mami. Tuonekanie Mungu wa mami. Tumekosea, tunaitisha msamaha. Tunakuita Mungu wa mami. Tupitishe kwa majaribu. Tupitishe kwa madawa. Tupitishe kwa waganga. Nitapita Baba, nitapita. Anza na Mungu wa mami. Paza sauti yako mtoto wa mami. Anza kuombea nyumba yako mtoto wa mami. Ombea watoto wako mtoto wa mami. Waombee neema. Waombee neema ya kazi. Waombee neema ya ndoa. Wengine wanapata ndoa haziendi mbali. Wengine wanapata kazi hazidumu. Omba neema ya kazi. Alisema sisi tutazaa. Alisema tutabarikiwa. Mambo ya dunia mimi nimewacha. Kweli. Kweli. Nitapita Baba. Haleluya. Anza kuombea Yerusalemu. Ombea Yerusalemu mtoto wa mami. Paza sauti yako mtoto wa mami. Kemea madawa Yerusalemu. Kemea uchawi Yerusalemu. Kemea kutovuruga Yerusalemu. Wakemee katika jina la Mungu wa Yakobo. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha. Utusamehe kwa yaliyotendeka siku ya leo. Utusamehe kwa yale Baba tumeyapitia. Tusamehe kwa kuongea kwetu. Mtakatifu wa Israeli, simamisha Yerusalemu. Simamisha Yerusalemu, Mungu wa amani. Tunakemea mfurugano Yerusalemu. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Mfurugano Yesu toa. Mungu ameleta umoja Yerusalemu. Leta umoja Yerusalemu. Leta msamaha kwa kila mtu. Baba, unasema tusameane. Tusamehe Mungu wa amani. Tusamehe penye tumekosea. Tusamehe kwa mkutano. Tuongoze Mungu wa amani. Tunakemea mikosi kutufuata. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Wenye wako na majini Yerusalemu, Yesu toa. Majini Yesu toa. Masanduku toa. Masanduku toa. Masanduku toa. Kisirani toa. Shetani go. Oh, Mungu wa amani utusaidie. Tukaona mtoto wa mami wa kwaya ako kwenye jeneza. Tunakemea kifo kwa mtoto wa mami wa kwaya. Tunakemea kifo kwa mtoto wa mami wa kwaya. Tunakemea kifo kwa mtoto wa mami wa kwaya. Tunakemea kifo kwa washiriki. Yesu toa. Misukumo Yesu toa. Misukumo za ajali toa. Misukumo za miguu kufura toa. Misukumo Yesu toa. Shetani go. Mungu wa amani tuongoze. Utupiganie. Utupiganie. Tunajua tuko kwenye jangwa. Utushindanie. Tunahitaji uwepo wako. Bila wewe hatutaweza. Bila wewe hatutaweza. Tunaitisha neema yako Mungu wa amani. Iende pamoja na sisi. Iende pamoja na washiriki. Maadui wa washiriki Yesu toa. Maadui wa washiriki toa. Kemea maadui zako. Kemea magonjwa kwako. Kemea maadui watoto wako. Wakemee. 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 Kemea maadui zako. Kemea magonjwa. Kemea utasa. Kemea, kemea, kemea watoto wa mami. Yesu toa. Yesu toa. Yesu atoe. Mungu ameshuka. Mungu ameshuka. Roho Mtakatifu shuka. Shuka Yerusalemu. Shuka kwenye kazi zetu. Shuka kwa watoto wa mami. Kifo kwa Divina Mosi toa. Kifo kwao toa. Kifo kwa washiriki toa. Kifo kwa mtoto toa. Wadi zetu toa. Shetani. Shetani kwenda. Wakutuandama kwenda. Mungu wa amani utuinuliwe. Mungu wa amani uinuliwe. Upewe sifa na utukufu. Baba, yale somo tuombee. Naomba haya nikiamini katika jina lake Yesu.
Tunakurudishia shukrani, Mtakatifu wa Israeli. Tunakemea shetani wa magonjwa. Ishindwe. Magonjwa ya tumbo yetu toa. Magonjwa ya miguu yetu toa. Magonjwa ya miguu yetu toa. Magonjwa ya miguu. Shetani hama. Ishindwe. Magonjwa ya macho yetu toa. Magonjwa ya mgongo yetu toa. Magonjwa ya kurogwa yetu toa. Magonjwa ya majini yetu toa. Majini yetu toa. Yetu toa. Mambo ya shetani toa. Mambo ya majini toa. Majini ya ishindwe. Majini ya ishindwe. Nguo za majini yetu gonganisha. Ishindwe majini. Ishindwe majini. Ishindwe mapepo. Pepo ya kubarikiwa. Pepo ya kubarikiwa. Ubaya tugonganisha. Na maadui yetu gonganisha. Kwetu yetu gonganisha. Pepo yetu choma. Ile iko Yesu toa. Tupatie amani na ushindi. Taa ya shetani Yesu zima. Uhai ya shetani ndani yetu Yesu toa. Tupatie uhai ya kuangaza na kutoka kwako. Njia za shetani Yesu funga. Matumbo Yesu funga. Matumbo Yesu funga. Watoto Yesu toa. Yesu choma. Shetani Yesu funga. Yesu toa. Mishale Yesu kata. Yao bomoa. Roho ya wakuza. Washinde. Ishwa. Ishindwe. Kifo kwangu Yesu toa.
Mungu akupata kazi toa. Mungu wa mapato toa. Shika toa. Nani hana? Shindwe. Baba, asante kwa wema wako na ushindi wako. Tumeanza nawe, tumemaliza na wewe. Tutakaze mpaka dakika ya mwisho. Naomba nikiamini kwa jina la Mungu.